Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya muda huu ambao ameweza kutupatia tujifunze tena. Haleluya. Ujumbe unasema kufungua malango yaliyofungwa tangu tumboni mwa mama, alafu bracket pale kichwa kidogo kinasema na kwenye viuno vya baba. Ujumbe unasema kufungua malango yaliyofungwa tangu tumboni mwa mama, kichwa kidogo kwenye bracket hapo, na kwenye viuno vya baba. Haleluya. Lango au malango ni mahali ambapo panatumika mtu kupita, vitu kupita, kuingia ndani na hata kutoka nje. Kwa ni mahali ambapo mtu anapita na vitu vinapita, kuingia ndani au kutoka nje. Kwa hiyo yapo malango ya aina mbili. Malango katika ulimwengu wa mwili ambao unaonekana, kama ambavyo tumekaa kwenye jengo hili, tunaona kwamba yako malango mawili: lango analotumia kuhani na lango ambalo linatumika kwa washirika wote. Haya ni malango ya kimwili, hayo yanaonekana kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo malango haya unaweza kuona kwamba ni mahali ambapo mtu anaingia ndani, lakini pia anatoka. Ni mahali ambapo yanaweza yakatumika kupitisha kitu, lakini pia kutoa kitu. Sasa pia yako malango ya kiroho. Malango haya hayaonekani kwa macho ya damu na nyama, lakini ukweli malango haya yapo na yanatenda kazi kabisa. Bwana asifiwe sana. Yapo, yanatenda kazi kabisa, yapo kabisa na yanafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Sasa lango linaweza kupitisha vitu vizuri kabisa, lakini pia lango linaweza likapitisha watu walio wema, lakini pia lango hilo hilo linaweza likapitisha vitu vilivyo vibaya, ama linaweza likapitisha watu wasio wema, yani watu wabaya wakapita kwenye lango hilo. Lakini pia lango linaweza likapitisha shambulizi lolote kuweza kuhakikisha linazuru mtu husika ambaye amekusudiwa. Lakini pia lango linaweza likatoa vitu nje. Bwana asifiwe sana. Sasa tuangalie kitabu hiki ambacho tulianza nacho asubuhi, lakini hebu tupite tena kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11 hapo tuone jambo. Biblia inasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Yaani malango yako yatakuwa wazi daima. Yuko anayesema, yuko anayeambiwa. Unazilisha kumbe kila mtu anayo malango. Malango ni kwa wingi, lango ni kwa umoja. Kwa hiyo yapo malango kwenye maisha yetu. Kila mwanadamu aliyoko chini ya jua anayo malango. Wakati mwingine bila kuwa na malango haya, inawezekana ikawa ni ngumu sana kwa mtu kuona amepiga hatua kwenye maisha yake. Bwana asifiwe sana. Lakini nasema yatakuwa wazi daima, kwamba malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Huyo anaambiwa Kwamba malango yako yatakuwa wazi daima. Unaanza kuona malango ya mwilini yanaweza yakafungwa. Usiku panapoingia, tunatoka kwenye familia, tunatoka kwenye miji ambayo tunaishi. Kawaida usiku unapoingia, mtu anapotaka kulala, yale malango ya mwilini lazima uyafunge. Kwa nini unayafunga? Unaogopa yakiwa wazi, inawezekana mnyama mkali anaweza akaingia akakuzuru. Inawezekana mwanadamu anaweza akaingia akafanya jambo lolote ambalo si zuri. Inawezekana mwanadamu anaweza akaingia kupitia lango hilo ulioliacha la nyumba yako akakuibia. Kwa hiyo tunapolala ama tunapotaka kuondoka, huwa tuna kawaida ya kuyafunga malango haya ya mwilini. Unafunga kama ni geti la kwanza mtu anafunga, la pili anafunga, anafunga mpaka na milango yake. Anayafunga malango haya kuhakikisha anakuwa salama, ama anapopaacha pale, anapoondoka, anajitengenezea uhakika wa usalama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo analazimisha malango haya ayafunge. Kwa nini anayafunga? Anatafuta usalama. Kwa hiyo malango haya yanapofungwa, haya ya mwilini, kama ambavyo unajua pale kwako, unapoishi liko lango ama yako malango. Wakati mwingine tunaweka mpaka na kufuli, yani unafunga unaweka na kizuizi. Kwa nini asiwepo mtu wa kufungua? Unafunga lile lango. Haleluya. Sasa hivyo hivyo kama ilivyo kwenye ulimwengu wa mwili ambao unaonekana, kwenye ulimwengu wa roho pia iko hivyo. Kwa hiyo unakuta mimi ninayo malango, wewe unayo malango. Malango haya Mungu anasema lazima yawe wazi. Na ndio maana kuna eneo mengine, mfano ukienda lazima lango liwe wazi, wazi daima, lisifungwe. Yako malango ya mwilini huwa yafungwe, yanakuwa wazi muda wote kutokana na shughuli zinazoendelea pale. Kwa lango linakuwa wazi kwa sababu ya shughuli zinazoendelea pale. Ikitokea dharura yote, manake lango lipo, na mara nyingi ni kwenye mikusanyiko ya watu, malango yanakuwa wazi kwa emergency yoyote itakayoweza kutokea. Haleluya. Sasa kama ambavyo maandiko yanasema kwamba malango yako yawe wazi daima, nazungumza katika ulimwengu wa roho. Bwana Kristo sana, kwamba malango yako yawe wazi daima. Inawezekana ukawa na biashara, kawaida biashara utafanya biashara, lakini utakuja kufunga. Unaweza ukaniuliza swali, mbona mchungaji sasa kama ni kwenye biashara nafikia nafunga? Sizungumzi kwa maana ya mwili, nazungumza kwa maana ya roho. Mtu anaweza akaa anafunga anafanya biashara, lakini anafikia mahali anafunga kwa sababu usiku wateja hakuna, lakini lango la mwili limefungwa, lakini la rohoni kwenye biashara linafanya kazi. Ndio maana anaweza kaa nyumbani anaambiwa, bwana, kesho asubuhi sana nitakuja kuchukua kilo 50 za mchele, nachukua kilo 100 si za nini. Yaani anaanza kupokea simu za biashara hata kama yuko nyumbani hajafungua. Kwenye ulimwengu wa roho, huyu lango la biashara liko wazi usiku na mchana. Na ndio maana unaweza ukatafutwa na watu wakati wowote, majira yote. Kwa nini? Lango la hicho unachokifanya kiko wazi ama liko wazi. Bwana Kristo sana. Nikutolee mfano. Nimewahi kufanya kazi mimi ya upigaji picha, lakini sikuwahi kuwa na ofisi mjini. Lakini nimefanya sana na ikanipa jina sana, na nimeenda sehemu tofauti tofauti, lakini nilikuwa nafanyia nyumbani. Kwa nini? Lango la kile ambacho nilikuwa nakifanya lilikuwa wazi, na kwa sababu liko wazi katika ulimwengu wa roho, lilinipa watu kutoka sehemu mbalimbali wakitaka kile nilichokibeba ili kuweza kupata huduma hiyo. Kwa hiyo tunapozungumza lango kwenye ulimwengu wa roho ambalo lipo lisiloonekana, Bwana anasema lazima liwe wazi masaa 24. Liwe wazi. Linapokuwa wazi, utapokea taarifa yoyote iliyo njema inayohusiana na maisha yako. Anasisitiza usiku na mchana liwe wazi. Kwa nini liwe wazi?
Ukiangalia maandiko haya yanatoa majibu kwa nini lango hilo liwe wazi. Biblia inasema kwamba ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Wengi wetu tuna simu. Nikutolee mfano huu. Wengi wetu tuna simu. Simu ni lango pia. Simu unapokuwa umeizima, manake umefunga lango. Lango la mawasiliano, lango la taarifa, taarifa nzuri ama wakati mwingine taarifa ambayo si nzuri. Lakini simu ni lango. Haleluya. Ni lango kabisa. Sasa ukiwa hauko hewani, mfano imeishiwa moto, hujaichaji, ukawa haupatikani, manake lango la mawasiliano umelifunga. Inawezekana mtu akawa anadili, ana kazi kabisa ameipata na anataka akupe. Labda wewe, tutolee mfano, unahusika na mapambo, unapamba, sema hili dili la milioni 1 nikimpa fulani itakuwa safi sana, ni mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo anakutafuta kupitia lango ambalo anaweza akakupata, na ile kazi ni haraka. Lakini akipiga anaambiwa simu unaopiga sasa haipatikani, jaribu tena baadaye. Baadaye wakati hapa panatakiwa pafanyike. Kwa sababu ile lango analikuta limefungwa, inabidi ile kazi asikupe. Haleluya. Inabidi ile taarifa usiipate. Anatafutwa mtu mwingine ambaye atakuwa anapatikana kwa muda huo, kwa sababu ile kesi ama ile kazi ilikuwa ni ya haraka. Atapewa, akija kukutafuta akakupata, lile lango liko wazi, anakuambia sasa nilikutafuta bwana, hujaona miskolo yangu? Kweli bwana niliona, lakini nilikuwa sina salio. Ungekuwa unafuatilia bana, kulikuwa kuna deal la milioni 1, lakini nimekuta haupatikani. Na kupataje? Tungekuja nyumbani. Lango lilikuwa limefungwa la mawasiliano. Kwa unaanza kuona ulimwengu wa roho unavyofanya kazi kwenye malango. Lango la mtu linaweza likawa limefungwa, akawa anahangaika, haelewi, kumbe limefungwa. Haleluya, limefungwa kabisa. Lakini lango hili linapokuja kuwa wazi, utashangaa vitu vya mtu vinaanza kwenda. Anasema malango haya na malango ya katika ulimwengu wa roho. Tunapozungumza lango katika ulimwengu wa roho, ni usiku na mchana, lazima liwe wazi. Malango mengine yanaweza kaa yanafungwa ambayo ni ya mwilini, lakini lango la kiroho lazima liwe wazi majira yote. Linapokuwa wazi majira yote, litakuletea utajiri. Anasema ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Mwanangu, wewe uliokoka, wewe ambaye umefanyika kuwa mwanangu, umeamua kunifuata, kuna lango lazima liwe wazi, kuna malango lazima yawe wazi usiku na mchana, ili watu wakuletee utajiri wa mataifa, ili watu wakuletee taarifa njema kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya huduma, kwa habari ya kazi, kwa habari ya ndoa yako. Lazima malango yawe wazi. Kijana hujaoa, binti hujaolewa, malango lazima yawe wazi, ili mchumba apite kwenye lango hilo akutane na wewe, ili mume apite kwenye lango hilo akutane na wewe, then mzungumze, mkubaliane, then mwanze maisha. Kwa nini? Lango la mtu lazima liwe wazi. Bwana pesa sana. Kwa unaanza kuona kumbe kimsingi kila mwanadamu anayo malango. Anasema watu, lakini anasema na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Uletee utajiri pamoja na wafalme. Ngoja nikufundishe jambo moja, nikukumbushe. Ilitokea ajali ya ndege Precision Air. Mtu mmoja kijana aliyekuwa mvuvi, anavua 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 anavua, lakini akashuhudia ile ajali ya ndege inaanguka, akajihusisha katika habari ya kuokoa watu. Kumbuka alikuwa ni mvuvi, shule alikomea tu njiani, si uniform, si darasa la pili, si uniform 2. Kwa hiyo kimsingi hakuweza kuendelea, ndoto zake zikawa zimezimika kwa habari ya elimu, kwa maana kwamba lango la elimu lilifungwa. Sasa lango lilipokuja kufunguka ni pale alipofanya msaada kwa wale watu. Unaanza kuona tuweza kumjua, habari zake ziliandika, Vyombo vya habari nje na ndani ya Tanzania vilisema habari zake, na baada ya hapo unaona serikali ikaingia kumsomesha. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe kwenye ulimwengu wa roho huyu mtu kuna lango lilikuwa limefungwa, lakini ndani yake ana ukubwa, ndani yake alitakiwa awe mtu fulani, ndani yake alitakiwa awe mwajiriwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini palifungwa. Haleluya! Sasa lango linapokuja kufunguka kwa mtu, hata kama alikomea la pili, hata kama alikomea sijui la ngapi, lango likifunguka kimsingi, Bwana pesa sana, linaachilia baraka ambazo mtu pengine hakuwahi kutazamia kwamba atazipata, atakutana nazo. Kwa nini? Lango limefunguka, na lilipofunguka manake likaachilia baraka kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo mtu huyu lango lilipofunguka lilikuja na habari mpya iliyopelekea kubadilisha maisha yake. Kwa nini? Lango limefunguka. Bwana pesa sana. Kwa hata sisi tulioko hapa, yako malango mengi sana kwenye maisha yako yaliyofungwa na adui. Tunapoanza kuomba, utaanza kushangaa kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeshindikana, then vinaanza kutokea, then vinaanza kutokea. Kwa nini? Lango limefunguka, malango yamefunguka. Lango kwenye eneo la ndoa, lango la mtu kuitwa mama, lango la mtu kufanikiwa kwenye biashara. Yako malango ambayo yanatakiwa yawe wazi. Bwana asema yanatakiwa yawe wazi. Kumbe sharti ya malango ya mtu yanatakiwa yawe lini? Wazi. Bwana pesa sana. Malango yangu yanatakiwa yawe wazi. Malango yako yanatakiwa yawe wazi. Kwa nini yawe wazi? Yapitishe taarifa wakati wowote, majira yoyote, muda wowote. Maana yake baraka zako zipite kwenye malango hayo. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa unaona hapo, turudie andiko moja tena ili tupige hatua tena kwenye vipengele vingine sasa ambavyo hatukuwa tumeviangalia. Tuangalie kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura 3 mstari wa 9. Sura ya 3 mstari wa 8 inasema, nayajua matendo yako, nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, na umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Anasema nimekupa mlango uliofunguliwa. Sikiliza, Mungu anapofungua mlango kwenye maisha ya mtu, anapofungua malango kwenye maisha ya mtu, alafu anasema wala hakuna atakayeweza kufunga. Ndio pale ambapo unaweza ukawa unashindana na mtu, lakini unayeshindana naye Bwana ndiye aliyemfungulia malango. Utachemka sana, utapambana unavyoweza, huwezi ukamfikia. Kwa nini? Malango yake ni Bwana aliyeyafungua, na amesema hakuna atakayeweza kuyafunga. Kwa nini? Yeye ndiye aliyefungua na yeye ndiye aliyesema hakuna atakayeweza kuyafunga. Maana yake usiku na mchana yawe wazi. Ndio wakati ambapo mtu unaweza kumuona anaanza kidogo kidogo kwenye maisha, ana struggle na Mungu wake, then Mungu anaamua kusema sasa malango yote nataka yaliyofungwa yafunguliwe yawe wazi. Ukianza kupiga hatua za kimaisha, watu wataanza kukusonta vidole, watasema hapana, na namna nyingine huyu atakuwa Freemason. Ndicho wanachokimbiliaga. Na ni watu ambao ukiona mtu anazungumza habari ambazo yani hata upeo wake ni mdogo, kumbe malango ya mtu yamefunguka. Manake adui amezuiliwa kutokuyafunga. Kwa wanadamu wanaweza wakapambana na mtu kuhakikisha wanamzuia kufunga, haitowezekana. Kwa nini? Malango ya kwake ni Bwana aliyeruhusu yawe wazi, ni Bwana aliyeruhusu yawe wazi, na Bwana amesema hakuna mtu yoyote atakayeweza kuyafunga. Sema amen, sema amen. Tuangalie sasa Kwa utaratibu mzuri tumeanza kwenda jinsi malango ya mtu ambavyo yanaweza kufungwa. Yaani ni namna gani malango yanaweza yakafungwa, jinsi malango ya mtu yanavyoweza kufungwa. Tuangalie sababu kadha wa kadha hapa leo, tutaangalia kwa kiasi, then tutaendelea nazo kesho. Ziko sababu nyingi tu na tutakwenda kujifunza. Tuanze na kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Tuanzie hapo, tuone hapo. Jambo hilo ni muhimu sana ulielewe kabisa, na ukielewa naamini tutakuwa naombea kwenye hilo eneo. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 inasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana Kristo sana. Kwa hiyo baba alikuwepo, babu alikuwepo, ama waliotangulia katika ukoo huo walikuwepo. Mimi natoka kwenye ukoo huo. Sasa hawa watu hawakuishi maisha mazuri. Maisha haya walioyaishi yakapelekea kufunga malango. Ndio maana kuna mahali watu wanafikia wanasema, unatokea ukoo wa nani? Ukoo wa fulani. Kama ni kijana alikuwa anaenda kuoa, anaulizwa ukoo wa nani? Mfano kwenye vijiji, jamii ambazo zinaishi pamoja, huwa anauliza kwa nani? Ukoo wa nani? Kijana akisema ukoo fulani, wanamwambia hapana, huo ukoo hatutaki, tafuta mahali pengine. Ukoo huu una laana. Hakuna watu ambao wamewahi labda kufanikiwa, ama kwenye huu ukoo watu wakioa tu, baada ya muda mchache, baada ya mwanaume kupata mtoto wa kwanza, waga wanafariki. Kwa hiyo kuna matukio ambayo yako ndani ya ukoo. Kwa nini? Maana yake kuna malango adui huwa anacheza nayo. Sasa hapa kupitia waliotutangulia, nikizungumza kupitia waliotutangulia, ubebe kabisa ukoo wako, wanaweza wakawa sababishi la hapa mtu kutokufanyaje, kutokuona mpenyo, lango linakuwa limefungwa. Haleluya. Hapa ukoo huo hawasomaji, iko hivyo, hawasomaji kabisa ile eneo. Hakuna msomi, lango la elimu limefungwa kwenye hilo eneo. Hakuna mtu ambaye anainuka kimaisha kwenye ukoo. Kwa nini? Lango la mafanikio limefungwa, limefungwa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo yale maisha yaliyotendwa na watu waliotangulia yanaweza yakawa ni chanzo mojawapo ya malango kuweza kufunga malango ya baraka. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Ngoja nikutolee mfano. Leo unaona mfano, ukizaliwa kwenye ukoo ama wazazi wakawa mfano watawala wa nchi. Tuchukulie tu mfano mzuri kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mwinyi alikuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutawala miaka 24. Ulipokuja mfumo wa vyama vingi na uchaguzi wa kwanza ukafanyika wa mfumo wa vyama vingi mwaka 1995, Mwinyi aliweza kuchaguliwa na kuwa rais wa pili wa nchi hii ya no, ilikuwa ni 85. 85, yes. 85. 85, yeah. 85 mpaka 95, 95 Mkapa. Yes. Kwa hiyo Mwinyi aliweza kuchaguliwa, akaweza kuingia akawa rais wangapi? Wa pili katika hii nchi. Bwana pesa sana. Ameenda amemaliza miaka yake 10, amestaafu, amekuwa rais mstaafu. Leo hii mwanae anatawala Zanzibar. Umeelewa vizuri? Ni lango. Lango lishafunguliwa, lango la utawala. Yule baba amefanyika, kwa lile lango liko wazi. Wanaokuja huku watapita tu kirahisi. Kwa nini? Lango kwenye hilo eneo liko kabisa. Haleluya. Kwa nini lango liko wazi kwenye hilo eneo? Manake wewe leo hii mfano, haleluya, Hakuna kwenu mwanasiasa yoyote. Hakuna. Hakuna. Manake kwenye hilo eneo lango inawezekana haliko wazi. So ukianza kuwa na ndoto za kuwa mwanasiasa, manake umsihi Bwana afungue lango kwenye hilo eneo liwe wazi. Then likishakuwa wazi, utapiga hatua za kuwa mwanasiasa, utafanikiwa. Lakini kama lango halijawa wazi, utapambana. Na lango likishakuwa wazi, wewe ukatangulia ukaenda, wanaokuja nyuma watapita kirahisi. Wewe ukishapita kwenye lango, kawaida ukipita kwenye lango utakutana na walioko ndani ya huo mlango uliopita. Kama ni kwenye siasa, maana yake umepita kwenye lango la siasa, utakutana na mawaziri, utakutana na wabunge, utakutana na mheshimiwa rais, utakutana na watu wengi. So unaanza kutengeneza watu wanaokufahamu. Kwa hiyo wanaokuja nyuma yako huku watapita kiurahisi. Kwa nini? Wewe ulifanyika kuwa lango na ukatengeneza nafasi, kwa hiyo utakwenda kiurahisi. Magufuli hayupo, lakini ametengeneza. Nyuma yake leo wako watawala. Tumeona wako walichaguliwa, wameingia kwenye mfumo. Kikwete tunaona. Kwa nini? Lango la siasa kwenye zile familia tayari liko wazi, lishafunguliwa. Hawa waliotangulia walifungua. Kwenye maisha yako kama yamefungwa malango, wewe ndiye unayehusika kumwambia Bwana fungua lango hili. Bila kumwambia fungua lango hili, Bwana hawezi kufanya. Anasema niite, anasema njoni tusemezane, anasema lete, eleza mambo yako, eleza mambo yako. Bila kueleza naye anakaa kimya. Umeelewa vizuri? Lakini ukieleza, umeonyesha una uhitaji, yeye atakupa. Kwa lazima ueleze yaliyo ya kwako unayoyataka, sema ili mimi Bwana nifanye. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kuna malango, kuna ndoto za kuwa mwanasiasa, kuna ndoto za kuwa mfanyabiashara mkubwa. Shughulika na lango, shughulika na lango, shughulika na lango. Unachimba magema, shughulika na lango. Kuna lango la dhahabu. Umeelewa vizuri? Kuna lango, kuna lango la huduma. Inawezekana ukawa unielewi ninachokisema kwamba hata lango la huduma lipo, lipo kabisa. Lango la nini? La huduma. Bwana Yesu sana, lipo kabisa, ambalo mtu unatakiwa ufanye. Sasa kama lango la huduma lipo, kumbe lango la biashara lipo, lango la dhahabu lipo. Bwana Yesu sana, lipo kabisa, lipo kabisa. Haleluya. Nikuonyeshe sasa ili kukuhakikishia kwamba lango la biashara lipo, lango la huduma kama hii inayoifanya lipo. Mimi naanza kuiambia malango ya Tanzania, funguka kwa habari ya huduma hii. Maana yake yakifunguka, huduma inapiga hatua. Lango la dunia nzima, nchi na nchi, funguka, panafunguka. Paulo anatuambia Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 12, basi nilipofika Tiroa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Yaani alipofika Tiroa ili aifanye injili, kazi ya injili, akafunguliwa mlango katika Bwana. Kumbe walio wa Bwana wanafunguliwa mlango na Bwana. Walio wa mashetani na wao huwa wanaomba mashetani yao, mizimu yao, miungu yao, wanakwenda kwa waganga, wanatoa makafara ili wafunguliwe lango, lango la kupata, lango la kufanikiwa kwenye kile anachokitaka. Na wakati mwingine hawa kuwa haya malango wanasema ili mfanikiwe lazima damu ya mtu mwagike, lazima damu ya kitu fulani ifanyike. Kwa nini? Ili lango liwe wazi. Unaanza kuona kama Paulo anasema lango lake la injili lilifunguliwa, kumbe kuna lango la mtu anayeitwa mchimbaji. Unaombea lango hilo kwamba lango hili, e Bwana, lifanikiwe, na kwenye lango hili nisipite alafu zeni uhai wangu ukaishia humo. Kuna malango, nikwambia lango linapitisha vitu vibaya na vizuri. Unaweza ukapita kwenye lango, biashara ikapita kwenye lango, lakini ndiyo ikawa mwisho wake. Unaomba lango la huduma, lango la kuwa binti, ili niweze kuitwa mama siku moja, niitwe baba bora siku moja, wanangu wasome. Unaanza kuombea. Kuna malango ambayo si tulishindwa ama ulishindwa. Ukusoma ni kweli, lakini una watoto. Ombea lango la elimu, omba kwenye hilo eneo.